Agenge eng chekikotonongu kiameche awek akine kerue besendo necham imwoe ngobwa ng'alechatak ngoib 2027 ingele.
Haya, makofi, makofi ya Bernard.
Akisome mheshimiwa, yaiwech. Tunaomba kabisa. As ya mwisho.
Ukisikia kuna impeachment, kuna nini na hapa.
President ole makitorortoti chebetu murenok, kingen kele murenok.
Itik kimwoe kongoi ingemiten ireu keng'alal.
Wale ambao wanataka kutoka watoke, waende washikane na Kalonzo Musyoka, waende washikane na Wajackoyah. Sisi hatuwezi enda huko, eh? Na mimi nikiwa mbunge wa naibu wa rais, mimi nitakwama na Rais William Ruto, nikae mahali atakuwa. Na sitakuwa peke yangu, tutakuwa wengi ambao tutakwama na Rais William Ruto, tutakuwa wengi ambao tutakwama na yeye, sababu tumeona yeye ni kiongozi wa taifa. Rafiki yangu Deputy President Rigathi Gachagua, hii mambo ya siasa tupunguze, tufanyie wananchi kazi. Hawa watu ambao ni wa mlima, wa bonde la ufa, wa Western hawakutuchagua ili after 2 years tuanze siasa. Walituchagua ili tuwafanyie kazi. Vile tuliungana, hatutawahi tena tengana. Tutakaa hapo nyuma ya Rais William Ruto. Sasa wewe unaenda kutishia rais, unataka kuwa rais na unatishia rais, huwezi pata. So sisi wote tunyenyekee, tufanye kazi na ili hawa wananchi na raundi hii hakuna mtu atachaguliwa ati sijui ya sababu alifuata nani. Kila mtu atachaguliwa kwa ile kazi alifanyia wananchi.
Kama mtu uko na tofauti yako kando na President William Samoei Ruto, mzungumze kando, lakini sio kudanganya Wakenya ya kwamba president wetu amewadanganya. Hapana, President William Samoei Ruto si muongo na anaelewa kwamba lazima afanyie kazi watu wote nchi yetu ya Kenya mzima ili maendeleo iende mbele. Ama namna gani? Issues ya maendeleo, president wetu ana ubaguzi yeyote ile. Lazima balance kuanzia kule mlima, Nyanza, Rift Valley, maendeleo lazima ikue sawa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mdogo hapa Kenya na hakuna mtu mkubwa hapa Kenya. Sisi wote kama Wakenya tuko sawa, ama namna gani? Mnakubali tuuziwe maneno ya ukabila? Haiwezekani. Naibu wa rais, tafadhali, hii ndoa yenu na Mheshimiwa William Samoei Ruto mlizungumza kwa siri na mkapanga mkakati yenu wenyewe. Imekuwaje sasa umetoka kule nje unatangazia kila mtu? Ilali wewe unasimama kwenye cabinet, wewe una chair cabinet, maneno ya maendeleo, maneno ya mazungumzo yeyote, mikakati yeyote ya serikali, wewe ni chairman, una chair hiyo mikakati kwa cabinet. Alafu kule nje unaenda unapinga serikali tena unapiga vita na kuruhusu wale wadogo wako wa mtusi Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sisi tunasema kama viongozi wadogo, hiyo sio mfano mzuri. Tunaomba kama kuna jambo lolote mzungumze ama utoke tu kando polepole. Rais William Samoei Ruto na aongoze taifa letu la Kenya na alete jamii zote kutoka kwa mlima, kutoka Nyanza, kutoka Western, Rift Valley, Coast mpaka kule Eastern na Northeastern, waende pamoja ili tukue na amani Kenya, ili tulete maendeleo.